Ya kamera yako tuko na meneja wa 5N Pub. Mambo vipi brother?
Safi, habari?
Shwari shwari, mzima?
Mimi mzima.
Kwanza hongera kwanza kwa tukio kubwa, naona manyamanyama manene, pub iko vizuri sana.
Asante sana, asante sana.
Sawa sawa. Leo naona hapa leo umemdondosha Dully Sykes Princess. Ni legendary wa music wa Bongo Flava, pia bado anafanya vizuri, ana ngoma kali amefanya na Harmonize, pia ana ngoma nyingi ambazo zimehit na bado zinaendelea kuhit. Kumpata Dully Sykes, changamoto zipi ambazo umekutana nazo?
Changamoto zipo. Unajua yule msanii mkubwa. Kwa hiyo msanii mkubwa mpaka unampata anakuja sehemu kama hii sio kitu kidogo sana. Umeona tumefanya, yani tumetumia nguvu, lakini siku ya siku tumempata Dully Sykes.
Hebu tupe basi hata changamoto mbili ambazo mlizokutana nazo, unaweza ukatuambia ili watu wasanuke. Ah, kweli 5N walipata shida.
Unajua yule ni mtu mkubwa. Dully Sykes bado yupo kwenye, umeona, kwenye anga za muziki bado yupo sana. Kwa sababu wakati tunafanya utaratibu wa kumpata Dully Sykes, kwanza wakati tunampigia simu, sijui yuko Dodoma, sijui yuko kwa Fiesta, sijui yuko wapi. Lakini siku ya siku tulishukuru Dully Sykes, tukakaa chini, tukafanya makubaliano mpaka kumleta 5N Temboni.
Wewe ukisema umwelezee msanii Dully Sykes kwa upande wako kama manager, unamwelezea kwa upande gani?
Mimi namjua Dully Sykes kama msanii na bado yuko vizuri, ila kiundani zaidi siwezi kumjua.
Sawa sawa. Harmonize ni msanii ambaye wana chemistry nzuri sana na Dully Sykes. Ikitokea surprise leo hii hapa Dully Sykes akamdondosha Harmonize kwenye pub yako, utajisikiaje?
Dai bana, hii sijui yani Harmonize akimdondosha Dully Sykes. Inawezekana kwa sababu mtu anaenda kwenye game baadaye unasikia anaanguka mwenzake anachukua. Kwa hiyo pia inawezekana, hakuna kitu cha kushangaa zaidi. Inawezekana pia.
Sawa sawa. Kwa hiyo meneja amezungumza mazungumzo kama hayo. Nadhani meneja pia unamfahamu Harmonize.
Harmonize namjua vizuri sana.
Sawa sawa. Harmonize amefanya kazi nyingi sana na Dully Sykes. Jana Harmonize ameachia nyimbo yake mpya kabisa inaitwa Uno. Ushaisikia?
Uno naisikia tena kabla hata ya huyo Dully Sykes nilitaka nifanye mahojiano na Harmonize na nitamleta Harmonize.
Ah, I see. That is nice, nice, nice sana. Kama kweli hiyo idea meneja unayo na hicho kitu kipo, mimi naendelea kukupa moyo na kukupa imani kwamba unaweza pia.
Asante kwa kuwa yani huyu Dully Sykes ni kama tunaanza naye. Lakini 5N wanaijua 5N wanaenda kuhadisia 5N, yani ukifika Dar es Salaam lazima ujue 5N kwanza kabla sehemu yoyote. Yani tuna mpango kumleta Harmonize huyo nani Diamond, unajua Diamond lazima atakanyaga hapa.
Diamond.
Yaani tunataka wale magwiji wa muziki watakanyaga 5N. Ndio.
Bwana, kauli ya meneja anasema magwiji wa mziki watakanyaga 5N. Wewe unayebisha ni nani? 5N ndo habari ya mjini kutoka maeneo ya Mbezi hapa. Tunaendelea kukisanua. Tugonge hapo hapo kwa Harmonize kwenye Uno kwanza. Tunaona Harmonize sasa hivi anasumbua sana jiji. Pale YouTube yeye ndo yuko trending pale. Hebu tuelezee kwanza kwenye kazi yake ya Uno. Kwa wewe meneja ulivyoisikiliza, ukubwa wake unauonaje na mazingira mazima ya mziki wa Harmonize?
Harmonize yuko vizuri. Yaani katika pia unapoongea masuala ya kimuziki Harmonize pia yuko vizuri sana. Na tunafanya utaratibu pia wa huyo baada ya Dully Sykes kuja kwa Harmonize. Kwa hiyo hatujui bado nani zake, lakini najua tutampata. Ila bado yuko vizuri sana. Na katika muziki yuko vizuri sana.
Hebu waeleze Watanzania ambao hawajui plani yako ni nini.
Yaani unajua mpaka kumleta hapa Dully Sykes. Sasa sijui kwamba niwaelezee vipi wa Tanzania, lakini mimi najua, naomba tu kwamba wajue hivyo kwa sababu hii ni chanzo ndio tunaanza kumleta Dully Sykes. Na ndio kwa sababu ni msanii ambaye bado yupo kwenye, umeona, kwa hiyo tutamleta Dully Sykes na tunamleta Dully Sykes leo tunamwangusha hapa 5N. Na baada ya wiki tunataka kila baada ya wiki tunamdondosha msanii mkubwa hapa 5N. Ndio shida yetu sisi ndio tunataka kuifanya hivyo.
Sawa sawa. Kwa wewe ambao ulikuwa ufahamu, meneja leo anakusanua. Sogea kokote ulipo. 5N ndo sehemu ya burudani Tanzania nzima. Wewe uliokuwa Kinondoni, uliokuwa Temeke, uliokuwa Ilala, 5N na kuhitaji kwa starehe yoyote ile, kupata nyama, kupata vinywaji mbalimbali, sogea hapa maeneo mazuri kabisa, eneo ya parking nzuri, mazingira mazuri, sehemu ya kustarehe pia ni nzuri. Meneja anakuambia kwamba kila baada ya wiki anadondoka mtu mzito hapo. Meneja, hebu niambie kwanza, Maua Sama unampata vizuri?
Bana, Maua Sama unampata na Maua Sama yani katika wasanii pia Maua Sama yumo. Na nataka kujaribu pia katika hao, sababu tayari kila baada ya siku 3 4 kuna kamati tunakaa tunajadili safari hii tunamleta msanii gani.
Kwa hiyo hiyo pia namsikia, lakini nahisi atakuwepo.
Maua Sama naye yuko kwenye list ya 5N Pub, anaweza akadondoshwa hapa. Tunaona Maua Sama amefanya chemistry nzuri sana na Harmonize, wana ngoma inaitwa Niteke, na pale YouTube sasa hivi trending iko namba 2, Maua Sama featuring Harmonize. Na umeniambia kwamba ni msanii unayemfuatilia sana. Katika wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri Tanzania, Maua Sama yupo na ni msanii ambaye amejitahidi kuishikilia ile level yake ya muziki. Tumeona pia sasa hivi wasanii wamejaribu kujenga chemistry nzuri ya kushirikiana na kufanya kazi nzuri. Ukisema kwamba leo anadondoka Maua Sama hapa, unahisi kijiji gani kitashtuka?
Da, ebana, yule mwana mama yuko vizuri. Na nahisi kabisa siku ya kumdondosha hapa tutasomba vijiji. Yaani tutasomba vijiji ni uhakika. Japo leo yenyewe hii ukishuka chini hapo bana, kwenye maeneo ya Bagabaga Pizza kule chini kule. Yaani hamna hata sehemu ya ukanyaga mpaka saa hizi. Si uko Ronji, ukiingia club humo mpaka sasa tiketi zinauzika, hiyo ni balaa. Kwa hiyo mimi sijajua siku ya kumuingiza hapa Maua Sama sijitakueje.
Ewe Mtanzania, mi bado naendelea kukupa maneno matamu na meneja hapa. Naendelea kukushtua ushtuke kwamba ni sehemu pekee kabisa ni 5N Pub iliyopo maeneo ya Mbezi hapa. Mimi nitakupa maelekezo yote na meneja atakupa maelekezo yote. Popote ulipo unaweza ukafika kupitia Taxify, kupitia Uber na vitu vinginevyo, ukasogea hapo ukapata vinywaji, ukapata vyakula, ukapata kila kitu, miogo, sambusa, kila kitu kizuri kinapatikana 5N Pub. Ni sehemu tulivu kabisa yenye ulinzi wa kutosha, parking ya kutosha, boda boda ziko masaa 24. Kwa nini sasa ushindwe kufika maeneo kama haya? Meneja, tumalizie ili nikuache na ukaendelea na shughuli zingine hapa. Hebu sasa tuhakikishie sisi ambao labda tuko Ilala, tuko Temeke, tuko wapi, kwa situation nzima ya 5N, ulinzi na vitu vinginevyo.
Da. Yani kama kuna sehemu ambayo unapata ulinzi wa hali ya juu. Sijajua ndani ya Dar es Salaam hii, lakini 5N na kwa mpaka sasa itakuwa namba 1 kwa sababu yani kwanza hutopata usumbufu. Ukiingia tu na gari yako tayari kuna vijana wanakuelekeza sehemu ya kupaki. Tayari kuna vijana na siku kuna shilingi 1000, sijui pewa 2000, sijui yani ulinzi ni kazi yetu sisi. Unatuachia sisi, unakuja na usafiri wako, unaweka hapo, unakula vyombo, ukitoka hapo safi kabisa unaenda kupumzika. Yani kabisa 5N ndio kila kitu, masuala ya ulinzi, masuala ya huduma, kila aina ya chakula ndani ya 5N. Hakuna Dar es Salaam nakwambia.
Sawa sawa. Waage wa Tanzania.
Bana, mimi napenda kuaga Watanzania wenzangu na napenda kushukuru sana kwa siku hii ya leo kwa kujua na huyu msanii mkubwa Dully Sykes. Tutafurahi sana. Tutafurahi sana kwa sababu 5N Kimara Temboni, viwanja vya Mbezi Mbezi wapi. Sasa hivi naona wengi wanashaanza kusogea sogea, wenye usafiri, vyombo vya moto nini washaanza kufikia, na mpaka naona parking kule imeshajaa, lakini bado kuna sehemu nyingine bado ya ziada. Kwa hiyo ndugu yangu, kama uko maeneo fulani ya pembeni pembeni, wewe sogea uje uone balaa linalotokea ndani ya 5N. Kwa mimi ninachoomba, karibuni sana, karibuni tena sana sana sana.